Tumepata wakati mzuri, leo ni sikukuu, lakini kuna vitu vingi ambavyo vilivyo kwenye mpira wetu wa soka. Kwa namna ambavyo Simba umeitazama saa hizi huu mwendelezo wa kwake, ni nani wa kumshushia hili rungu la lawama?
Lingine ambalo inabidi nyinyi muende nalo, klabu ya Simba sasa hivi inapitia kipindi kigumu. Ni kipindi kigumu ambacho hatujajua hata siku ya dabi itakuweje.
Kwa maana ya tarehe 20 na
Tarehe 20 ni kipindi ambacho tunapitia kipindi kitight sana. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao wako Yanga Afrika na wachezaji ambao wako na Simba, kukiangalia kwa dabi kwa aina ya macho. Kwa sababu Yanga mechi iliyopita walituambia sisi watatufunga goli 5. Walitufanyia mikono hivi. Na kweli wakatufunga goli 5.
5 5 8.
Safari wametuambia 8. Sasa tujajua 8 zile.
Tayari wameshapanga kabisa.
Sasa hivi tayari washaanza wanakuambia je tunawafunga 8.
8 tayari.
Hatujajua kwamba 8 zitakuja tena.
Uwanjani kutaendeka kweli?
Au itakuwa hivyo. Sasa shida inakuja sasa siku hiyo uwanjani tutaenda. Mkiangalia na matokeo ambayo yamepatikana jana na Mashujaa.
Na Mashujaa.
Je, watu kwa sababu viongozi wachezaji washabiki wa Simba mpaka sasa hivi wao sasa hivi wanalalamika tu. Oh, viongozi waondoke, hao waondoke. Lakini sasa ndio timu yenu sasa.
Msemaji kaomba radhi lakini
Hata afanyeje ndio timu yenu, hata kama iboronge lakini ndio timu yako. Si cha kufanya hapa ni ushauri kwa viongozi. Viongozi kuwashauri muda usajili ukifika. Safari hii wasituletee michezo kama tuchezea kipindi kile cha kina Manzoki.
ile ya kuleta kwenye mkutano mkuu.
Kwa sababu mchezo wao wameufanya tena Egypt kule.
Nimeona ile Mayele.
Wewe una game kubwa, unaleta interview ya kusema kwamba Mayele atakuja Simba. Ina maana ile mechi kwa unajua utapoteza. Ndio maana yake kwamba unamleta Mayele ili yeye aonekane kwamba hata mkifungwa muone kitu cha kawaida. Sasa mbaya zaidi wapenzi wa Simba na washabiki sasa hivi wameelimika. Huwezi kuwadanganya kama wadanganya kipindi kile. Mayele kaletwa kwenye interview, kaulizwa pala vipi, akasema bwana mimi naona baada ya msimu kuisha na lolote linaweza katokea. Mwandishi akamuuliza vipi, unaweza kusema lolote linaweza kutokea. Maana yake nyie huku mnapumbazwa kwamba ile mechi na National hata mkifungwa ionekane ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa ujumla ni kwamba Simba mpaka leo hii unavyoona hali inavyokwendea, hali sio nzuri, hali sio shwari.
Na hamjui ni lini.
Na hatujui lini mambo yatakaa sawa.
Lakini kuna muda fulani mlikuwa mnamshushia sana lawama Mangungu. Kwa nini Mangungu? Au mmemwacha Mangungu sasa?
Ukishakuwa kiongozi, alafu katika uongozi wako watu wako chini, mambo yakaharibika, lazima ulaumiwe wewe. Hata kama sio wewe. Mfano nikwambie kitu kimoja. Ikatokea watu wamekufa labda eneo fulani, kiongozi wao wa polisi yupo, kisheria inabidi afanye nini? Awajibike. Lakini sio kwamba yeye alifanya ile tukio. Kwa hiyo Mangungu watu wanamsakama pamoja na Teniageni kwa sababu timu haifanyi vizuri. Timu ikifanya vizuri hao watu hawezi kuguswa. Wanaguswa kwa sababu timu inazidi kudidimia. Simba inazidi kushuka kwenye graph. Simba baada ya kupanda, Simba sasa hivi inazidi kushuka. Mfano nikwambie kitu kimoja tu kwa kifupi. Mambo yote ambayo yalitengenezwa siku za nyuma sasa hivi yamefutika. Zamani tulikuwa tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hivi huwezi kutamka tena.
Huwezi kutamka. Pagumu.
Pagumu. Zamani tulikuwa tunasema National Dar es Salaam hatoki na hajawahi kutufunga tokea National Yumbwe. Dar es Salaam amepata ushindi sare. Leo hii tunafungwa Dar es Salaam. Tena mbaya sasa hivi tumefungwa nje ndani. Je, hiyo timu ina grow au inazidi kushuka? Hiyo timu inashuka. Sasa ikishuka sisi tunastuka, kwa nini timu yetu inakuwa hivi? Na wengine sasa wataki timu yao waambiwe. Yaani timu yao ikiguswa watu wanakuambia unatuingilia kwenye timu yetu. Sio nini nani, lazima tuseme ukweli. Sisi lazima tunyooshe. Unapoboronga tutasema, unapofanya vizuri tutakusifia. Kipindi hicho hatuwezi kukisifia maana timu inazidi kuingia shimoni. Kwa hiyo na waasa viongozi wa Simba Sports Club. Wakiona kwamba Simba imewashinda, unaachia tu. Kwani leo ukisema kwamba mimi kuanzia leo mimi sio kiongozi wa Simba, utaumia wapi? Mbona kina Mkwabi wameanza kuondokaga? Mbona kule Yanga wameondoka kina Moshi wala kina nani walijiuzuru? Unajiuzuru tu, unaachia timu. Ukijiuzuru kwa tano unaondoka kwa heshima ili wengine waje waendeleze gurudumu lile. Mfano mimi nikupe mfano mwingine. Umeona Yanga da Africa? Yanga da Africa walipitia mambo kama haya. Wakaenda mbali zaidi wakasema tuweke vijana ndani ya uongozi wetu. Mimi nikwambia kijana ni kijana tu. Sehemu yoyote kijana ukimweka atakuwa na maamuzi mazuri na kwa maamuzi ya kusababisha kitu kiende mbele. Basi tukamwona engineer kaingia Yanga Afrika, mipango aliyoanza nayo mpaka sasa hivi inampa. Mpaka sasa hivi engineer anakuwa ni mtu kwa sababu mipango aliyokuwa nayo. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba eti hela inafanya kitu. Mipango ndio inafanya kitu. Hela unaweza kuona hela na usifanye kitu. Kama unavyoona Azam. Azam mbona wana kila kitu? Azam wana hostel, Azam wana gym, Azam wana bwawa la kuogelea, Azam wana kila kitu anacho. Lakini kwa nini wanashindwa kusurvive? Mipango hawana.
Hela wanayo, mipango. Mipango ndio kila kitu. Ukiwa na mipango, ndio maana mimi nilikuwa nasema siku zote nikipewa Simba naweza kaiongoza. Watu wakasema kwa nini unataka kuiongoza? Mimi naongoza kwa sababu ni msomi na akili.
Ukipewa wewe
Ukiwa nikipewa mipango lazima niongoze Simba. Si mipango tu.
kabisa.
Wawekezaji wenyewe watakuja kwa sababu wataangalia aina ya mipango iliyopo. Sasa hivi hata wawekezaji wa Simba Sports Club wataanza kuondoka. Kwa sababu kitu ambacho walikuwa wanatarajia ndani ya Simba hawakioni. Sasa hivi hata Mbet sasa hivi, Mbet tunayemuona yule. Umeona Prisoner walikuja pale baada ya kuonekana Simba inafanya vizuri zaidi kuliko siku za nyuma. Leo hii mimi naenda huku na huku. Upande wa Yanga Afrika sasa hivi wao bado engineer kasuka kitu. Nitakwambia kwa nini kasuka. Engineer kwanza kagundua kwamba ndani ya Yanga Afrika kuna hela. Nifanyeje? Niwafurahishe wana Yanga na mimi mambo yaende. Na mimi ninavyokuambia ule uwanja waliposema watajenga watajenga. Kwa sababu washastuka kumbe ndani ya Yanga Afrika kuna hela. Leo hii walifikia hatua Yanga Afrika wanauza jezi mpaka 50,000, jezi hii, PC moja 50,000. Imewahi kutokea. Maana yake timu inafanya vizuri. Sasa Simba leo hii hata kwambia mtu anunue jezi atanunua kwa lipi? Leo hii hata tuhamasishane tuambieni tarehe 20 twende uwanjani. Unaenda kuangalia nini? Kwa sababu unajua kinachoendelea ni kitu gani?
Mechi.
Ni mechi, lakini kinachoendelea utakijua ni kitu gani kinaendelea. Kinachokuendea. Maana yake ni kwamba hivi Yanga Afrika walichofanya walikaa wakaskuti hii miaka minne ambayo Simba ilifanya vizuri. Wakajua kwamba wao walikosea wapi, waanzie wapi ili timu ifanye vizuri.
Na mliwanyanyasa.
Na juzi umeona juzi Yanga Afrika kwa anaenda nusu finali wakadhulumiwa goli lao, ile ni dhuluma.
Ile kubali kwa goli kabisa.
Ile ni goli. Ngoja nikwambie, mpira wa Afrika unachezwa kwa mpira wa Afrika asilimia kubwa unachezwa kwa dhuluma. Kuna maagizo mengi sana kwanza kwa marefari, malinesmen. Goli linaweza kafungwa kwamba ni offside. Goli zuri tu na hakuna pa kulalamikia. Sasa niambie pale na AVR ilikuwepo. Mbaya zaidi yule refari ametia aibu sana Afrika na duniani kote. Beki wa Afrika kaumizwa.
Nani?
Kaumia, kafanya foul.
Kafanya faulu. Yes, hapa anatafuta kadi nyekundu. Kaenda kuangalia kwenye VAR. Tukio kubwa kama la goli, unashindaje kusogea kuangalia kwenye VAR? Tukio kubwa kama la goli. Jamaa yule anaangalia su maagizo akamwambia hapa hamna goli. Wale Yanga wakajaribu kumshawishi kwamba hilo ni goli, akamwambia ile maagizo kutoka kwenye room ya AVR.
Alikuwa kama anaongea ongea vile. AR. Kwamba achie.
Hatujajua bwana. Hatuseme achia hiyo. Hiyo hatujajua. Lakini ni kwamba anaonekana kama ni mtu alikuwa na maelekezo.
Kwa Yanga walistahili nusu.
Lazima ile alirudi. Lazima ile kirudi hivi maana yake ile ni goli. Maana anayeona zaidi pale ni lazima ni kuliko referee. Lazima inashaona kwamba kaona ile goli. Anarudi ili referee atoe maamuzi, anaambia tulia. Ni kitu ambacho mpaka sasa hivi hatujajua CAF watatuambia nini.
Watakapotolea majibu.
Mpaka sasa hivi watupe matokeo ya kutueleza tukawaelewa. Hivi hivi hatutawaelewa. Kwa sababu hii michezo itaendelea, soka la ili bwana, hapa kuna upana mkubwa sana kumpa mtu lawama. Tukianzia tunaweza tukaanzia na viongozi, kwa sababu viongozi wao waga ndo wanafanya utaratibu wa kuleta wachezaji kwa kupitia kocha, ama kocha ndo atoe maamuzi, ila viongozi ndo watu wa mwisho, yani final kuhusu wachezaji kuleta kwenye klabu yote ni viongozi. Ndio maana wengine viongozi wengine kwamba mkinichagua mimi nitaleta mchezaji huyu. Kwa hiyo viongozi ndio wenye final ya mwisho. Na Simba Sports Club ukiangalia kwa muda wa hii miaka miwili ya mwisho, viongozi wengi sana ndio wanaosajili Simba, sio makocha. Maana makocha wanakuja wanakuta wachezaji tayari washasajiliwa. Yeah.
Lakini mna wachezaji ambao wana quality kubwa, ukimzungumzia kina Ngoma, Onana, MVP, mlitamba sana wakati wanakuja. Nini hapa? Tuwashushie lawama viongozi na kwa nini si wachezaji?
Yaani mpaka sasa hivi Simba Sports Club kinachosumbua sio kwamba timu yote ni mbovu. Aina wachezaji ambao wameletwa pale ili waje waifungie Simba sana maforward, wafungaji ndio walioangusha Simba. Ndio maana Simba inaonekana huku nyuma inacheza vizuri, nafasi zinatengenezwa, ila wafungaji ndio tatizo. Ndio maana watu wakaenda mbali zaidi kwamba wachezaji walioletwa hawakukizi kuja kuichezea Simba Sports Club, maana uwezo wao ni mdogo. Tukaja kuprove hilo kwamba uwezo wao ni mdogo baada ya mwalimu yeye mwenyewe kwenye klabu bingwa Benchika, mwalimu mwenyewe Benchika kwenye meza ya klabu bingwa alikuwa anatumia dakika za mwishoni wa kuanza nao, yeye mwenyewe hana imani na wachezaji waliosajiliwa.
Wana nani? Benchika.
Wachezaji wenyewe ni wawili ambao hao ndio wafungaji. Benchika ikafikia hatua akawa anatumia mpaka kina Kibu Denis wasimame kama mastreka, wakati mastreka kwenye ubao, maana yake hawaamini wale waliopo. Shida kubwa inayosumbua Simba mpaka sasa hivi ambayo ni tatizo kubwa, wachezaji wengi waliosajiliwa Simba si watu waliostahili kuchezea Simba.
Wengi
Kwa maana ipi sasa? Kwa maana
kwa maana uwezo wao ni mdogo. Mfano tu ukiangalia kama Jobe, Fredi, hata ukiangalia baadhi ya wachezaji waliopo wa siku nyingi wa Kongo washachoka. Mfano mtu kama Kapombe.
Kapombe
Kapombe sasa hivi inabidi apumzike ama atafutiwe mbadala kutokana na uwezo, kwa sababu ana miaka karibu, ana misimu karibu 8 katumika mno.
apate likizo.
Inabidi atafutwe mtu mwingine ambaye atarecover pale.
Kapombe
Wawe Kapombe. Ukienda kuna Saido. Saido kwa umri alionao sasa hivi ni watu walikuwa inabidi waingie kipindi cha pili ama dakika 78 au dakika 70 kwa sababu ya umri alionao. Energy ishapungua kutokana na umri alionao. Sio huyo tu, hata Chama unavyomwona Chama. Chama yule ingebidi atafutwe mbadala ndani ya Simba. Ila sasa kuna watu ndani ya Simba, Chama wao hata aboronge vipi, yeye ni mzuri tu. Chama yeye atakosea, unaye ni mzuri tu. Mimi nakupa mfano. Inonga alituchomesha hapa mechi na National.
na National Ahly kwenye klabu bingwa ya juzi.
Pale ingekuwa ni mchezaji ya kwenye klabu bingwa juzi. Pale ingekuwa ni mchezaji wa kibongo. Mbaya zaidi labda ingekuwa ni mwenzetu huyu nani ni Kennedy Juma.
Kennedy Juma.
Maneno yalikuwa ni mengi sana. Kwa sababu ni Inonga wala hakuna toleo lalamika. Kwa sababu ukiangalia kipa inajaribu kucheza ule kudive ule mpira. Ile yeye akaulazimisha ule mpira tena uingie. Na mpira ukaingia kweli, goli likafungwa. Kipindi cha pili kuna mpira tena kwa na mpira kuutoa ndani ya line pale. Na yeye ikabidi upitie Shamaloni autoe. Maana yake ni kwamba kuna wachezaji ndani ya Simba ama wamechoka ama inabidi wafanywe reshuffle waje wachezaji wengine wapya.
Lakini mchungaji, ukimwangalia nani Inonga kwenye mechi za AFCON anacheza na timu yake alifanya vizuri sana.
Yaani iko hivi. Yule bwana mechi za Afrika anacheza vizuri, lakini mechi za Simba mpaka leo hii hakuna sehemu ambayo imetufurahisha. Mpaka Chamaloni ameonekana kwamba ndo kafanya vizuri kuliko yeye.
Tangia amerudi Ivory Coast.
Tokea amerudi toka AFCON. Hatujajua kwamba kule labda alitumia energy kubwa au shida ni kitu gani. Afrika itazidi kudidimia. Michezo hii itaonekana kwamba mwenye nguvu ndio anayeshinda.
Sawa sawa.
Ambaye hana nguvu atakuwa hawezi kushinda. Kumbuka anayezungumza ni mtu wa Simba. Na mimi ndio maana mimi ni mchungaji.
Mchungaji umenyoka.
Lazima uweze kupinda.
Mnyoke.
Ukipinda sasa utaonekana ni dhambi. Sema ukweli uliopo. Leo Afrika ituje tupe na majibu ya kutuambia kwa nini walikataa ile goli na ya kuturidhisha. Leo si majibu ya kutuambia tumemfungia referee. Kwa sababu sisi Yanga Afrika nasikia wamekata rufaa kusema kwamba sio kusema wamekataa goli, matokeo yalipangwa. Mtu anapofanya vizuri anastahili ushindi. Kwa nini wanamfanyia Yanga? Mimi siku ile niliangalia ile mechi. Mimi sipendi dhuluma. Leo iliniuma. Lakini sasa hapa wanatokea watu wanajifanya ni wataalamu, wanakuambia ile goli sijui alikuruka sio kufanyaje. Mbona magoli mengine hayaingiagi mnaweka kati? Hii imegonga kabisa mpaka ndani imetoka. Au labda macho yetu sisi watu wale labda mabovu watu kuona ilivyoingia likatoka. Tumeona kwa macho yetu limeingia imetoka. Sasa kwa nini tena inakuwa kwamba mimi nahisi labda macho yetu ni mabovu zaidi kuliko IVR.
Labda TV zenu hazikuwa
Inawezekana IVR inaona vizuri zaidi kuliko macho yetu. Watanzania walio wengi walioangalia ile mechi. Tuseme Watanzania watu wa mpira walioangalia ile mechi, lile goli, lazima ukubali. Mfano mimi nikwambie, Mzize kukosea ile kupata ile goli, kila mtu sikaona kwamba kakosea. Sasa pale wanashindaje kusema kwamba lile ni goli? Kwa hiyo lililotokea mpaka sasa hivi Yanga Afrika, CAF waje na majibu yataturidhisha watu wa mpira. Nisikilize, watu wa nini?
watu wa mpira.
Watu wa mpira kuturidhisha. Maana mambo leo ni kwako, kesho anaweza katokea kwa mtu mwingine.
Sawa. Sasa mchungaji bana, tumalize. Unamwambia nini semaji lako Ahmed? Tumalize na semaji lako. Maana kama anapitia wakati mgumu vile, amehamasisha sana kwenye michezo ya klabu bingwa. Juzi tulikuwa naye pale airport kazungumza sana kwenda Kigoma. Leo amepiga kanzu kidogo, amezungumza kwa huzuni.
Leo yani kwa ujumla kuhusu ndugu yetu Ahmed, yeye kwa sababu ni mwajiriwa, yule analipwa mshahara. Yeye endelee na vile vile na nani yake, ahamasishe watu, ahamasishe watu tarehe 20 mechi tutakayocheza na nani kesho kutwa
Aende kutetea ugali na Singida Black Stars hao ambao hefu zamani.
na Singida. Ahamasishe watu waende uwanjani, watu waende uwanjani, ndio kazi yake. Yule analipwa kwa kazi hiyo, ahamasishe watu waende uwanjani, asiende tofauti na hapo. Masuala ya uongozi waachie. Yeye afanye kazi yake kama inavyotakiwa, ahamasishe watu waende uwanjani, matokeo yakitokea, anachoka yule kijana wa watu. Ukimwangalia jana, ukimwangalia hata la kuzungumza hana. Baadaye mpaka watu tunamwambia kapumzike kalale, kwa sababu la kuzungumza hana. Utazungumza nini tena? Hata kujaribu kutetea, labda ujaribu kutetea haiji. Yaani utetee hivi, Simba amefungwa bahati mbaya.
Mchungaji unasema kwamba ya kuzungumza hana.
Ne. Sasa utazungumza nini tena?
Yameisha.
Kumwachia Mungu. Yaani yeye aendelee na kazi yake ya uhamasishaji, ahamasishe watu siku ya mechi na Singida na nani, watu waende uwanjani.
Basi ndo kazi yake na analipwa mshahara kwa kazi hiyo. Hawezi kwenda tofauti na hapo. Na akienda tofauti na hapo hatamuelewa.
Hatamuelewa.
Maana yake kwa sababu yuko kazini analipwa mshahara.
Hilo unampa pole.
Nampa sio nampa pole. Hii ni matatizo ya wanasimba wote. Sio yeye peke yake, sasa sisi tunaumia. Unajua mpaka tunaongea maneno haya mbele ya watu wasikie ni kwamba tumefikia pabaya. Nikisema tumedanganywa sio lugha nzuri. Nikisema tumechezewa sio vya kutosha, sio nisemeje. Leo hii mimi mpaka leo nashindwa kuelewa. Siku ile Manzoki walimleta kwa ajili gani?
Mimi tumeshamaliza lakini.
Hapana, kuna vitu hapana, kuna vitu waga vinarudisha juu.
Tumemaliza lakini Manzoki.
Alafu juzi kwa nini umemleta Mayele? Huyo wao wanatekeleza matukio ambayo yanahukumu wao wenyewe. Wewe uko Egypt, watu wanasubiria mechi ya kucheza na National. Unamleta Mayele kwenye kambi ya nini? Kwa lipi? Kwanza ni mchezaji wa Pyramid. Unamleta pale ili azungumze nini? Sasa kuna yaani Watanzania bwana, kuna watu bado mpaka leo wanaendeshwa. Yaani ili muonekane kwamba eti safari hii Simba hata akifungwa kuna Mayele anakuja. Yaani msiingie sana huko. Safari Mayele hata asipokuja sisi tuko na nyie mpaka kieleweke. Ikiwezekana viongozi watuachie timu yetu mapema iwezekanavyo. Watu wengine waendeshe. Usifikiri kwamba kuendesha Simba kwamba kuna watu special. Hiyo haipo. Wakifa.
Yes.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba viongozi wakishindwa kujitathmini, Simba waiache, watu wengine waje waiendeshe. Na watu wapo. Sio swala ni watu na wengine wapo. Asante sana kwa maoni yangu. Maoni yangu haya na nitazidi kuwasisitizia mpaka nione mabadiliko ndani ya Simba.
Mheshimiwe. Shukrani sana mchungaji.
Asante sana.